Asalamu alaikum na saumu makbul. Karibu kwenye Kauleni TV. Leo ni naye bibi Bi Jacqueline Mshingo, tulikuwa naye kipindini. Karibia pia hapa Daktari Hamisi Omar Babusa, tulikuwa naye Bi Jacqueline Mshingo kipindini na Daktari Hamisi Omar Babusa. Asalamu alaikum daktari bwana.
Waalaikum salam.
Ehe.
Mambo vipi?
Umekuwa mdhamini balozi wa kampuni gani?
Tunauzauza mambo hapo.
Nilikuwa nafikiri ni Babusa TV.
Babusa TV zaja zake.
Hujatoa t-shirt zake.
Nitakuja nazo hata nimgawanyie nyote.
Bi Mshingo ajisikiaje lakini?
Sina neno, nashukuru.
Ehe, tumefurahi sana.
Mm.
Kabla angalau hujasema jambo kumuhusu mzee Kibaki ambaye anazikwa leo kule Othaya Nyeri. Kwa mtizamaji anayekutizama kwenye Kauleni TV, Bi Jacqueline Mshingo na alikuwa mwalimu wa siku nyingi sana, mpaka leo ni mwalimu, lakini ni nini unachokifanya kwa sasa?
Mm-hmm. Nachapisha mitihani kutoka shule ya chekechea mpaka darasa la 8, alafu vitabu vya homework na vitabu vya assessment wanaziita rubrics.
Chair. Ehe.
Alafu na vitabu vya ziada vya Kiswahili nimeanza kutoka grade ya 5.
Oh. Oh, panaitwaje?
Shirika linaitwa Link Consultancy and Services, lakini mitihani inaitwa Link Monitoring Learner Assessment.
Aha. Oh, nimeiona kumbe wewe. Kwa hiyo umeajiri watu kazi, walimu wanaokutumia mitihani.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hujanifikiria kunipa ajira?
Labda uniandikie kitabu cha kusoma.
Cha kusoma hadithi.
Mm-hmm. Hadithi. Mm-hmm.
Kutumia hadithi ya kiwango gani?
Mm. Kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 8.
Wewe unaona nishakuombea kazi. Daktari umeona?
Nimesikia.
Daktari Hamisi ni mhadhiri chuo kikuu cha Kenyatta, na wakati akija studioni unaambiwa ulikutana na msafara wa magari ikabidi uzuie kidogo.
Ikabidi nisizuie kidogo dakika 10 ukipaa kwenda Othaya. Naam.
Masomo namna gani KU, shughuli namna gani?
Masomo tunaendelea vizuri, wanafunzi wako sawa, hamna wasiwasi.
Kibaki huyu hayati unamkumbukaje daktari?
Mi Kibaki namkumbuka kwa mambo ya elimu sana. Alipanua elimu akafanya watoto ambao hawangeweza kwenda shule kwa sababu ya karo wakaenda wengi sana, milioni 10, milioni 10. Sasa hivi hao watoto ni watu wazima, wanamkumbuka kwamba hawangeenda shule kama si Kibaki kuanzisha elimu ya bure, na pia akapanua vyuo vikuu kuanzia 6 hadi 22 na vyuo pia vile vya masomo ya anuai.
Mm-hmm.
Kwa hivyo alipanua sana uwanda wa elimu.
Aha.
Naam, naam.
Bi Mshingo, maanake umekuwa katika sekta ya elimu na ungali kwenye sekta ya elimu. Ni mzambe kwamba yakitajwa masuala ya uchumi, uongozi, lakini kikubwa unaniambia ni elimu, elimu, elimu.
Siku zote elimu, elimu, elimu. Nimezungumzia masuala ya shule za chekechea, jinsi alivyoziimarisha na zikaimarika. Akahakikisha walimu wa chekechea wameenda katika vyuo vya kufundishwa masuala ya chekechea. Kwa hivyo wakahitimu na wakarudi shule kufundisha wanafunzi wa chekechea jinsi inavyotakikana. Kitambo walikuwa wanafundishwa tu shagala bagala, mwalimu yoyote tu, kabla si mwalimu, yani yeyote anaweza kutoka akafundisha. Alafu nyenzo, vitabu vya bure, vyote vilipelekwa shule. Kwa hivyo mchango wake ulikuwa mkubwa sana.
Posho la walimu wakati wake
Mshahara ukaongezeka kwa kiwango kikubwa.
hata kama ni 2% 3%.
Alafu pia walimu waliandikwa kwa wingi. Walimu 25,000 waliandikwa kazi wakati huo.
Na usahau pia wahadhiri pia nao wakaongezwa hela
O, idadi ya wahadhiri na pia posho.
na pia posho.
Aha. Tumalizie labda ujumbe ulionao kwa daktari, kwa wanasiasa wengineo, tunaelekea uchaguzi, tunajifunza nini kutokana na hayati Kibaki?
Tujifunze tu kuwa wapole, yani tusianze yani vigumu sana kumpata anateta ama anarusha maneno makali kwa wale ambao wanapingana naye. Yani sote ni Wakenya, siasa huja na kuenda, kura ni zile zile. Kwa hivyo hata kama kuna mpinzani wako, si ati sasa umchukulie kama adui yako. Ni misimamo yenu tu ya masuala vile mnavyochukua masuala ya nchi na kadhalika, ndio kila mtu anachukua kwa mpangilio wake, lakini si ati ni maadui kwenda kutafuta watu kupigana, kumaliza.
Na wewe unasemaje hasa wanasiasa? Alikuwa anasema Kibaki kwamba alikuwa tayari yeyote atakayeshinda na ashinde. Wanasiasa sasa hivi wamenyenyekea, wanamsifia na kumiminia sifa, alafu baada hapo tutaanza kuona wanapapurana tena tukielekea kampeni.
Haitakikani hivyo. Wanatakana wachukue mwelekeo wa Kibaki, jinsi alivyokuwa mpole, hakuwa na maneno mengi na hakujishaua kwamba yeye ni rais. Akienda kanisani mwenyewe ni mtulivu, hataki kuongea. Watoto wanaenda kwake kumsalimia, anawapokea vizuri, na akitoka hataki kuzungumza.
Alijiweka pale chini ilhali alikuwa rais wa Kenya. Kwa hivyo wanasiasa wote jamani, tujiweke pale chini ili angalau tuweze kusaidia Wakenya.
Akitaka kukufikia mtazamaji wangu, nambari yako ya simu labda, ama anawafikiaje?
0722773634.
0722.
773634.
Daktari, mtu anakufikiaje wewe? Pia maanake una Babusa TV.
Babusa TV. Naam, 0728010459.
Nimefurahi sana kwa mchango wenu, nikutakia saumu makbul na sikukuu ya Eid bwana.
Asante nawe, shukran.
Zakatul fitri hapa tulipe leo kesho, sio? Ndio mikimbio kabla ya swala.
Leo ama kesho nikimbie. Naam, naam, naam.
Na naona saumu umekupeleka vizuri, umenawiri. Mtu unaona tu uso unavyomeremeta, unajua hiyo ni saumu bwana.
Oh, shukran. Yes, saumu huwa inafanya ngozi inakuwa inatoa toa uchafu unajua wa mwili.
Na alafu kopo lako la saa pia ni la kuamsha wakati wa daku ama.
La kuamsha wakati wa daku na naam, naam.
Nimshukuru Mwalimu Titus Sakwa.
Imeandikwa Babusa TV sana.
Babusa TV unatisha wewe.
Babusa TV.
Piga picha yetu alikuwa ni Abdalla Titus Sakwa. Kasilimu bwana.
Okay, slim.
Lakini yeye anasilimu wakati wa Ramadhani, wakati wa vikao vya iftar. Mwezi ukiondoka. Endelea kutazama Kauleni TV.